Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Leo nataka tuongelee namna ya kupanga ratiba. Unaweza kukuta kwamba una mambo mengi sana ya kufanya, una kazi, una lea, una familia. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mara nyingi sana vitu ambavyo ulikuwa unapanga kuvifanya hauvifanyi. Nimejikuta kwamba kupanga wiki yangu huwa inanisaidia kwamba vitu visinielemee. Nadhani unakuta mara nyingi sana tunakuwa busy na vitu vingi sana vinatuhitaji muda wetu. Unakuta kuna kazi, mara kuna watoto, mara kuna familia. Kwa hiyo mimi kupanga ratiba yangu kwa wiki imekuwa inanisaidia sana. Kwa nini ni muhimu sana kupanga ratiba? Kupanga ratiba inatusaidia kwanza kupunguza stress. Kama una vitu vingi sana vya kufanya, ukipanga ratiba na jinsi ya kuvifanya hivyo vitu vyako, utajikuta kwamba ile stress tu ya kufikiria nifanye nini inakuwa inapungua. Umesha kujikuta kwamba una vitu vingi sana vya kufanya, lakini unapata tu stress, unajikuta tu unakaa unawaza nifanye nini, nianze na kipi, haufanyi hata chochote. Lakini ukiwa na ratiba itakusaidia kwamba unapunguza stress. Uzuri mwingine wa kupanga ratiba ni kwamba inakusaidia kwamba kupanga yale mambo ya muhimu. Kuna yale mambo ambayo ni ya muhimu sana lazima kufanya, na usipofanya unaweza kukuta labda kitu labda vitu ambavyo haukutaka vifanyike vinafanyika. Kwa hiyo ratiba pia inakusaidia kupanga yale mambo ya muhimu. Na vile vile pia inaweza kukusaidia kwamba unakuwa na muda, kama kuna vitu ambavyo haukutarajia vitokee vimetokea, unaweza pia kuipanga tena hiyo ratiba ili uweze kuvifanya vile vitu. Na uzuri mwingine wa kuwa na ratiba ni kwamba inakusaidia kwamba unaweza ukapanga pia na muda wa kupumzika. Haya maisha yanaenda kwa kasi sana, unaweza kujikuta kwamba unafanya kazi sana, haupumziki, kuna vitu vingi sana vinakuhitaji. Kwa hiyo kwa kupanga ratiba inakusaidia kwamba unaweza pia ukapanga muda wa kupumzika. Kwa leo tuongelee jinsi gani ambavyo huwa napanga ratiba. Nadhani kitu cha kwanza cha kufanya ni kupanga siku ambayo utakuwa unapanga ratiba yako. Kuna wakati nilikuwa napanga ratiba yangu kwa wiki Jumapili, lakini siku hizi nimejikuta kwamba Jumamosi inanisaidia zaidi kupanga ratiba. Cha muhimu ni kwamba tu unajua kabisa siku na muda ambao unataka uwe na ufanye ratiba yako. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana nakuwaga Jumamosi asubuhi, na huwa hata sifanyagi nyumbani, ninaenda labda kwenye mgahawa, sehemu nyingine tu ambapo naweza pia nikakaa kwa utulivu, nijue kwamba ni nini ambayo nataka nifanye hiyo wiki ambayo inaanza. Kitu cha pili wakati wa kupanga ratiba yako, ni kuhakikisha kwamba una nyenzo zote za kutumia wakati unapanga ratiba. Wakati mara nyingi ambapo napanga ratiba ambayo inakuwa Jumamosi, nikienda sehemu ambapo nataka niwe napanga ratiba yangu, nahakikisha kwamba nimebeba kila kitu ambacho ninahitajika. Huwa ninapanga ratiba ya mimi binafsi, kwa hiyo my personal timetable na plan, na pia napanga ratiba yangu ya kazi. Kwa hiyo kama ni kazi ninakuwa na laptop yangu kwamba ninajua labda ni emails gani, ni kazi gani ambayo nilikuwa natakiwa nifanye basi kumaliza, ama ni kazi gani ambayo lazima nimalize wiki inayokuja. Kwa hiyo ninakuwa na nyenzo ambayo ni mara nyingi lazima niwe na laptop yangu, lazima niwe na notebook ambayo itanisaidia kupanga hivi ndio vitu ambavyo natakiwa kupanga. Wakati ninapanga ratiba yangu ya kikazi, na huwa ambacho kinanisaidia zaidi ni kwamba ninaangalia kama ni emails, naangalia emails zote ambazo zilikuja wiki nzima. Kama kuna ambazo nilikuwa nimezi highlight kwamba hii nitaifanyia kazi sikuifanyia, naiandika chini kwamba okay, lazima niifanyie kazi, na ninaweka kabisa na siku. Uzuri ni kwamba ninakuwa pia na kitabu ambapo kwenye hicho kitabu ninakuwa nimepanga siku zote kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo ninavyoangalia email zangu za wiki nzima, naweza nikajua kwamba okay, kuna hii ambayo nilitakiwa kumaliza basi kumaliza, ama kuna hichi kitu ambacho ninajua kabisa kitahitajika wiki ijayo. Naangalia pia na kalenda yangu kwenye Outlook kwamba kuna mikutano gani ambayo natakiwa nifanye, kuna vitu gani ambavyo natakiwa niongee nayo hiyo wiki inayokuja. Kwa hiyo lazima niweze nikaandika kwamba na nadhani cha muhimu pia zaidi ni kwamba usiweke vitu vingi sana kwenye siku moja hapa, na uangalie okay, ni vitu gani ambavyo kiukweli kiuhalisia naweza nikafanya kwenye hii siku.
Wakati napanga ratiba yangu binafsi, naangalia vitu gani ambao nataka nifanye mimi binafsi, ambao hii inajumlisha pia mambo kama ni ya familia au ya watoto. Kuna vitu ambao labda natakiwa ninunue uniform nyingine za watoto, ama niende shopping, ama nini, kwa lazima nipange. Kama ni siku ya kwenda sokoni, lazima tu nipange kwamba labda ni siku hii ni ya kwenda sokoni, siku hii natakiwa nifanye hivi, siku hii labda siku za kulipa bili labda ni hivi. Kwa hiyo wakati huo huo ambao ninapanga ratiba ya ofisini, lazima pia nipange na kwangu, kwa sababu unakuta mara nyingi sana ni rahisi zaidi kwamba unaweza kukuta ndio unafanya vitu vya kazi, lakini vitu vyako wewe mwenyewe binafsi kila siku labda unakuwa unavisogeza mbele. Kwa hiyo lazima pia upate muda wa kupanga vitu vyote na kuweka kabisa muda kwamba siku hii nitafanya vitu hivi. Kitu kingine ambacho ninafanya wakati napanga ratiba, lazima niwe naendelea kufuatilia siku baada ya siku kwamba leo nilipanga nifanye vitu fulani, nilifanikiwa ama sikufanikiwa. Ndio maana pia uzuri wa kuwa na notebook kwamba ninakuwa na notebook kwamba siku hii ninakuwa nimeshaandika kwamba nataka nifanye vitu hivi hivi na hivi. Mwisho wa siku mara nyingi ama kila ninapofanya hicho kitu nakuwa ninakitiki kwamba tayari nimeshakifanya hichi, labda sikukimalizia itabidi kimalizia kesho yake, na kiandika kama nilikuwa sijakuandika kesho yake ili niweze nikafuatilia. Hii pia inanisaidia kwamba ukiwa na huo kwamba umejijengea tabia kwamba naangalia chini kwamba okay, nilikuwa nataka nifanye vitu hivi, sikuvifanya ama nilifanikiwa kwa asilimia fulani, inakusaidia kwamba leo mwenyewe unaweza kujifunza kwamba hivi vitu ndo vya kufanya, na unakuwa serious zaidi kuliko kutumia muda mwingi kufanya vitu ambavyo sio vya umuhimu. Na cha mwisho ambacho pia ninafanya ni kwamba naangalia pia kama malengo yangu ya huo mwezi, malengo kama ilikuwa ni ya miezi 6, malengo ya mwaka wakati napanga. Kwa kuna aina nyingi za kupanga. Kuna ile ambayo napanga kwamba mwezi huu labda nataka nifanye vitu hivi hivi na hivi. Kwa kila wiki lazima uangalie pia ile mipango yako ya huu mwezi kwamba nilikuwa nataka nifanye vitu hivi. Uweze ukavipangia kwamba nitakuwa nafanya siku fulani. Na kama ulishindwa uweze kupanga mikakati mingine ya kuweza kuvifanya. Kwa hiyo ndio kuna hii kupanga ratiba kwa wiki, lakini pia lazima itie down to malengo yako kama ni ya mwezi, malengo yako ya mwaka. Kama ni mwanzo wa mwaka ulikuwa umeshakaa mwanzoni mwa mwaka kuwaza kwamba mwaka huu nataka nifanye vitu hivi na hivi vitu kila mwezi, kila mwanzo wa mwezi mara nyingi sana unakuta ninakaa naangalia yale malengo ya mwaka, naangalia malengo yangu ya mwezi, malengo gani ambayo nilipanga mwakani naweza nikafanya mwezi huu. Na wakati ninapanga pia kwa wiki naangalia yale malengo yangu ya mwezi, je, nataka kuwa na haya malengo, je, nitafanikiwa ama sitafanikiwa, au nifanye vitu gani ili niweze angalau nisogee zaidi kwenye kufikisha yale malengo yangu. Haya ndio yote kwa leo, haya ndio mawazo yangu ya jinsi ya kupanga ratiba yako kwa wiki. Nadhani cha muhimu zaidi ni kwamba ujijengee tu tabia kila wiki angalau mara moja unakaa tu kwa dakika 10, 15, 20, sio nyingi sana, unakaa tu unawaza malengo yangu ni nini, nifanye nini ili wiki inayoanza iwe nzuri zaidi kwangu. Hayo ndio yote kwa leo. Kama mna comment nyingine yoyote, kama mna ushauri mwingine wote jinsi nyinyi mnavyopanga ratiba, mnaweza mkaongeza hapa chini kwenye comment section. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe hapa. Tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.